Moja kwamba hapa mimi naona kuna jambo hili, hapa kuna jambo hili. Unajua sasa hivi ni wakati wa kupeana mawazo. Sote tunawaza kwa sababu kwanza ukisema tuwape nafasi vijana. Kwa nini muwape?
Yaani manake mnawapa hata kama hawana uwezo mnawapa.
Kwa nini? Kwa nini?
Upo kwenye gari la mwendo kasi.
Labda pengine
Kwa
Twende kazi.
mmehoji sana, labda pengine mmehoji sana.
nini? Kwa nini? Kwa nini tuwape? Kwa nini?
Twende kazi mzee wangu. Kwa nini?
Kwa nini tuwape vijana?
Kwa nini wasitafute?
Kwa nini tuwape? Kwa nini wasitafute?
Asante.
Tunaangushwa na vijana wakati mwingine. Wako vijana ambao walipewa nafasi za uongozi wameharibu haribu. Wako chungu mbovu.
Yes.
Ujana una mambo mengi. Tukuone kijana kweli na bahati mbaya ujana wa sasa holela.
Hovyo.
Ujana wa zamani wa jando na unyago na maadili kwenye vyama ulikuwa ni ujana ambao ulikuwa unamwandaa kijana kuwa mtu mzima anayejitambua. Leo suruali inavaliwa, nilicheka juzi. Kuna kondakta mmoja kavaa, yani imeshuka suruali mpaka huku kabisa. Sasa mzee mmoja alikuwepo akamwambia, hebu vaa vizuri bwana, unataka kwenda kujisaidia? Nilicheka kwa sababu ni kweli ile suruali ilivyovaliwa eti uniform, yani iko kwenye huku kwenye nani.
Ipo kwenye magoti huko.
Sasa nikawa nawaza nikasema huyu hata kweli haoni kama kweli hili jambo alilolifanya ni tatizo, na anapita humo kuna trafiki kuna nini. Kwa hiyo hao ndio vijana wetu, na mimi sioni kwamba sifa ya uongozi ni kijana. Hapana, sifa ya uongozi, ujana unaupata wapi? Kwa mfano Vatican, wapi unaupata ujana? Wewe mzee mwenzangu, Vatican wapi padri, papa anakuwa kijana wapi?
Hamna.
Maana sifa
Huko si ni masuala ya imani lakini.
tusitake ujana ukawa kama vile ndo sifa kuu. Tutawapa nafasi vijana. Kwa nini muwape? Watafute. Na sisi tutatafuta kama tunavyowatafuta wazee wenye busara. Maanake si wazee wote, kuna wazee wengine mambo ovyo na bado ni wazee, na kuna vijana wengine ovyo lakini ni vijana, na wapo vijana wengine bora na wapo wazee wengine bora. Kwa hiyo mchakato wa kuchakata nani na nani, nani anafaa nani hatufai, utaendelea bila kujali hawa ni vijana na hawa ni wazee.
Hao ni wazee. Asante sana.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nadhani mwenyekiti, tunataraji hili bunge linapaswa kuwa ni bunge ambalo linakwenda kuwawakilisha wananchi. Na ili lipatikane, jambo la kwanza kabisa la msingi kabisa kabisa ni kuwa na matokeo yenye haki. Yenye haki. Haya mambo ya kusema mtu akuchaguliwa kapita tu, hapana. Kwa hiyo kama tume inavyosisitiza sasa hivi, inavyowaondoa wasiwasi, sasa sijajua inawaondolea huo wasiwasi. Na kwa nini wawaondolee?
Wanaoondolee.
Kwa nini asema tunaondolewa? Kwa nini muwaondolee? Manake nyinyi mna tatizo eh? Manake mimi kama mtu hakuna simba na kuondoleaje wasiwasi wa simba? Wewe mzee mwenzangu, tuko pamoja.
Mzee upo? Kumekucha?
Wewe njia hii tunayoipita haina simba, haina hatari yoyote. Sasa unamuondoleaje mtu wasiwasi? Wewe sine mwacha aende tu. Sasa kama tuna haki na tuna uchaguzi ambao unazingatia maoni na matakwa ya wananchi, hatuna sababu ya kupigiana ngoma. Sisi tuna sababu ya kwenda, twende kwenye uchaguzi, twende kwenye uchaguzi bila kuambizana tunatoana hofu. Hofu hatuna, kwa sababu si shwari. Kama tuna hofu maanake kuna mahali hapako sawa. Sasa tusiambizane tu kwamba we nenda tu bwana, ni shwari, kumbe mbele kuna simba kule. Hilo sio. Kwa hiyo sasa mimi nafikiri cha kwanza tupate uchaguzi ulio huru na haki, ili watakao kuwa wamechaguliwa na wananchi wachaguliwe na washinde, na hao ndio ambao naamini watakwenda kuzisikiliza sauti za wawakilishi wanaokwenda kuwawakilisha bungeni. Lakini tukipeleka watu ambao wanakwenda bungeni kwa ajili ya maslahi yao, Wale wakienda kule wakilala, msione ajabu. Mnazionaga kamera eh?
Ndio.
Kuna mwamba unakuta kapiga usingizi tu.
Yuko hapa.
Au unakuta bunge empty kabisa, hamna watu kabisa.
Umo. Umo. Yaani unakuta kamati inaendelea, alafu unakuta
Wengine wanakuwa hamna. Yaani bunge utakuta viti vitupu kabisa.
yaani akisikia tu hapa na unaona.
Na yeye anainuka.
Taratibu bwana.
Kwa hiyo na hiyo MT na yenyewe master anasema. Tulikuwa juzi hapa kulikuwa kuna manani nani mengi.
Empty.
Budget inapitishwa hawapo, miamba wengi walikuwa hawapo. Ila ndo kikao cha bajeti.
Yaani.
Kwa hiyo mimi niseme mwenyekiti na wajumbe wengine na wataongeza. Natamani sana kuona kwamba aliyeshinda awe kashinda na aliyeshindwa awe kashindwa.
Ndio. Godmuya, hakuna CCM mpya wala hawana jipya sawa wanavyoimba katika nyimbo zao za kampeni. CCM ni ile ile na CCM ina wenyewe. Au Godmuya hujawahi kusikia? Ila wimbo.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.